Mtei, tuambie leo kwenye Mtaa Umeitika tunaangazia nini?
Tuwasikilize Watanzania mbalimbali walivyojiandaa kuelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Mtaa yo mtaa ukiitika, maana yake inabidi watu wa mtaani pia na wenyewe tusikie mwitikio wao. Tumetoa sana elimu kuhusu watu wanavyojiandaa, lakini tusikilize pia wamejiandaa.
Okay.
Mtaa umeitika.
E bwana, mambo vipi?
Mambo poa.
Wakuitwa nani wewe?
Mimi naitwa Abduli Hengo, ukipenda uniite baba mwenye nyumba.
Sawa, baba mwenye nyumba. Sasa Novemba 27 uchaguzi wa serikali za mitaa. Wewe kama baba mwenye nyumba umejiandaeje?
Mimi nimejiandaa kwenda kushiriki katika uchaguzi wa serikali ya mtaa kwa sababu ni haki yangu kama raia wa Tanzania kuchagua kiongozi wangu ambaye ataweza kuniendesha katika mtaa wangu.
Sawa. Kuna vijana wengi bado wamekuwa wako nyuma kwenye swala zima la kushiriki kwenye uchaguzi. Wewe sasa baba mwenye nyumba, lakini pia ni kijana, unawashauri nini vijana wenzio wale ambao bado wamejiandikisha lakini wana sita sita hivi kujitokeza tarehe 27?
Mimi nawashauri wakashiriki kwa sababu ni haki yao na sio kukaa tu vijiweni kulalamika kwamba kiongozi fulani hafai. Inabidi wakashiriki wakamchagua kiongozi ambaye anafaa ili akaongoze mtaa wao.
Okay.
Yeah.
Majina tena nani?
Abdul Hussein Hengo au baba mwenye nyumba.
Baba mwenye nyumba jamani, wewe msikia, anahamasisha muende mkajitokeze ili muweze kupiga kura tarehe 27 Novemba 2024.
Mtaa umeitika. Mtaa umeitika.
Unaitwa nani wewe?
Naitwa Mbokile Musa Rupenza na ni bodaboda Kivukoni Feri.
Sasa rafiki yangu, unajua majukumu ya viongozi wa serikali za mitaa?
Haya nayajua majukumu ya viongozi wa serikali za mitaa nayajua, na tunajua kazi yao, tunajua umuhimu wao, na hiyo ndo tunasemaga ndo serikali yenyewe, kwa sababu bila wale hauwezi ukaisimamisha serikali kuu bila viongozi wa serikali za mitaa.
Sawa, Novemba 27 ni uchaguzi. Umejiandaje wewe kama kijana Mtanzania kuweza kushiriki kwenye uchaguzi huu?
Mimi nimejiandaa vizuri kabisa kwa sababu mimi ni Mtanzania na nimejiandaa vizuri kwa ajili ya kwenda kumpigia kiongozi yule ninayempenda hiyo tarehe 27 mapema kabisa asubuhi.
Na matarajio yako ni yapi sasa baada ya uchaguzi huu? Sehemu gani ambazo ungetamani viongozi watakaochaguliwa waweze kuzifanyia kazi hasa katika mtaa wako?
Ni sehemu mbalimbali tu, ni sehemu nyingi tu, ingawa yule ambaye tutakayemchagua tuna imani kwamba atatupelekea yale mambo tunayataka kwenye mtaa wetu, umeona, na kwenye vitongoji vyetu tunajua kwamba ataenda kufanyia kitu gani. Kikweli tumejiandaa vizuri na tunaamini kwamba viongozi ambao watakuja kwa tarehe 27, baada ya tarehe 27 watakuwa ni viongozi wazuri ambao wataenda kufanyia yale kero zile za wananchi ambazo tunakuwa tunasumbuliwa nazo muda mrefu.
Mtaa umeitika.
Kila mtu ajiandae jamani.
Haya. Mtaa umeitika na mambo ndo yako namna hiyo.